Alright guys, ili kuexchange BS coin zako au Battle Steed coin zako utakuja kwenye site ambapo hapo mbeleni nitahitaja jina lake, na baada ya kufika hapa ni kwamba utaweka address kutoka katika Battle Steed application yako na utabonyeza hapa palipoandikwa select a token, maana yake tutatoa Battle Steed kuzipeleka katika coin ambayo ipo kwenye trade, let's say USDT. Kwa hapa juu baada ya kuweka linki ya Battle Steed, kwa hiyo tutaweza kuhamisha Battle Steed kuzipeleka katika USDT, ambapo utapata access ya kuwa na hizo USDT kwenye wallet yako, let's say kuziuza na kufanyia. Kwenye hii video nitakuonyesha ni jinsi gani unaweza uka unlock BS coin kwenda katika wallet yako ambayo unaitumia. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema ni kwamba jinsi gani unaweza ukatoa pesa zako ambazo zipo katika Battle Steed application kuzipeleka katika wallet ambayo unaitumia. Kwenye video iliyopita nilisema kwamba BS coin zitaruhusiwa kutolewa ifikapo mwezi wa 5 ambao ndio huu. Kwa sasa hivi una uwezo wa kutoa BS coin kutoka katika Battle Steed application kuzipeleka katika wallet yako. Kitu ambacho inabidi ufanye ni kuangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ujue ni jinsi gani utafanikiwa kutoa hizi pesa kutoka katika Battle Steed application kuzipeleka katika wallet ambayo unaitumia. Na ni kama mara kwa kwanza kufika katika hii channel, basi hakikisha unabonyeza kitufe ambacho kimeandikwa like na kubonyeza maneno andika subscribe kwa alama nyekundu. Kwa kufanya hivyo utakuwa unanipa mimi nguvu ya kuzidi kukuletea video kama hizi. Kwa make sure unaangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ili kupata access ya kutoa pesa zako ambazo zipo katika Battle Steed application, basi lazima uparticipate kwenye AI trading. Sasa AI trading ni nini? AI trading ni biashara ya uuzaji na ununuaji wa sarafu ambayo inafanyika na roboti, ambapo itakuwa na kurudishia asilimia kadhaa ya faida ambayo itakuwa inapatikana kwenye biashara hiyo kila siku. Ili uweze kuparticipate kwenye AI trading ni kwamba pesa unaweza kuziweka kupitia USDT coin au TRX coin, na pia pesa ambazo utakuwa umezipata baada ya kuparticipate kwenye AI trade utakuwa unazitoa kupitia USDT au kupitia TRX. Sasa nitaenda kuonesha ni jinsi gani unaweza ukafanya hiyo AI trading ili uweze kutoa Battle Steed au kutoa pesa zako ambazo zipo katika Battle Steed application yako. Inawezekana ukawa unajiuliza kwamba kuparticipating kwenye AI trade kuna kutoa pesa zako kutoka katika Battle Steed application vinahusiana vipi? Sasa kutokana na tangazo ambao wameliweka wenyewe Battle Steed katika group lao la Battle Steed AI Official kwa Telegram ni kwamba sheria za kuweza kutoa pesa zako katika Battle Steed au kuexchange BS coin kupeleka katika coin nyingine ni kwamba lazima uparticipating kwenye AI trading, na kuna level za kuparticipating kwenye AI trade. Kwa level namba 1, mtu ambaye ataparticipating kwenye AI trade kwa kuanza na dola 100 mpaka dola 999, baada ya siku 11 ya kuparticipating kwenye AI trade atakuwa na uwezo wa kutoa BS coin 15 mpaka BS coin 149. Sasa ninavyoongelea BS coin naongelea ni kiasi cha pesa ambacho unacho. BS coin ina determine kiasi cha pesa ambacho unacho katika Battle Steed application. Kwa wewe ambaye let's say una dola 400 katika Battle Steed application, maana yake una BS coin ambazo zinafikia 20,000. Hizo ndo zinakuwa sawa na dola 400. Kwa ukiparticipate kwenye AI trade kwa kuweka dola 100 mpaka dola 999, baada ya siku 11 utakuwa na uwezo wa kuwa unatoa BS coin kuanzia 15 mpaka BS coin mpaka kufikia 149. Nadhani utakuwa umeelewa. Kwa yule ambaye atakaye participate kwenye AI trade kwa kuweka dola 1000 mpaka dola 2999, baada ya siku 11 ya kuparticipate kwenye AI trade atakuwa na uwezo wa kutoa coin zake BS coin ambazo ni 175 mpaka 525 kila siku. Atakuwa na uwezo wa kutoa hizo coin kuanzia 175 mpaka 525. Navyoongelea BS coin ninaongelea kiasi cha pesa ambacho wewe unacho katika Battle Steed application yako. Ukifungua katika Battle Steed application yako, let's say ukiona dola inasoma 400, maana yake hapo una jumla ya BS coin zifikazo 20,000. Kwa hiyo ukiparticipate kwenye AI trade kwa hela ambayo nimekutajia hapo, basi utakuwa una uwezo wa kutoa hizo BS coin 175 kila siku mpaka BS coin 525. Hizi ni sheria ambazo zimewekwa wenyewe Battle Steed AI ili kuweza kutoa BS coin ambazo zinapatikana katika application ambayo wewe unayo. Kwa wewe kitu ambacho inabidi ufanye ni kwamba usiende direct kuweka pesa, no, unabidi ufanye research, uchunguzi wako mwenyewe uone kwamba let's say ukiparticipate kwenye AI trade yao kuna faida kama wanavyosema. Kwa hapo inabidi ufanye uchunguzi wako mwenyewe, just do your own research. Kwa ikitokea kwamba ukiona let's say kuna faida, basi Unaweza ukaweka pesa zako na ukawa unatoa Battle Steed zako taratibu, kwa sababu maswali yamekuwa mengi. So hii ndio hitimisho, ni jinsi gani unaweza kutoa Battle Steed kama nilivyokuambia hapo nyuma. Basi ukiweza kuparticipate kwenye AI trade itakuwa poa. Ukiwa umesha participating kwenye AI trade na unataka utoe pesa zako kutoka katika Battle Steed, basi cha kwanza utaingia katika simu yako na utaingia katika browser yako yoyote ambayo unaitumia, then utasearch site ambayo inaitwa swanswap.com na then utaletwa katika site hii hapa. Kwa kitu ambacho nachofanya hapa ni kutoa BS coin kupeleka katika USDT au coin nyingine ambayo unaweza ukatrade, kwa sababu coin ambazo zipo katika trade unaweza ukaziuza ukapata hela yako ambayo utajua mwenyewe utafanyia nini. So ukifika hapa unachobidi ufanye, kwa wale ambaye tayari utakuwa usha participating kwenye AI trade, basi utabidi uweke linki ambayo direct utaipata katika Battle Steed application yako, na ukichukua hiyo linki ukiweka hapa, yes, then utachagua kwamba hizo BS coin unazipeleka katika coin gani. So let's say labda unapeleka katika USDT au unapeleka katika coin nyingine, basi direct baada ya kuseti hapa utaconnect na wallet yako na direct pesa au coin zitaenda katika coin husika ambayo umeiweka. Inawezekana ukawa hujanielewa, lakini kwa mtu ambaye unaijua mambo ya cryptocurrency, basi unaweza ukawa kidogo umepata idea, unaweza ukawa umenielewa full. Sasa kwa wale ambao usielewa ni kwamba BS coin hauwezi ukatumia BS coin au hauwezi ukauza. Kwa hiyo kitu ambacho kinatokea ni kwamba ni lazima uzi exchange, utoe BS coin upeleke katika USDT au katika TRX au coin nyingine ambayo ipo katika trade. So ukishazipata katika USDT, kwa kitu ambacho unaenda kuzifanya unaweza ukaziuza kwa wakala au unaweza ukazitrade, kwa hiyo inavyotokana na wewe na mahitaji yako. So let's say ukiziuza, basi wakala utakayemuuzia USDT atakupa pesa ya kawaida, na hivi ndio ambavyo direct mwisho wa siku utakuwa umefanikiwa kupata pesa zako kutoka katika Battle Steed application.